Kwa cha kwanza kinachoanza au kiwango cha kwanza cha imani au dimension ya kwanza ya imani ni uwezo wa mwanadamu kuamini kwa moyo wake lile neno ambalo linatamkwa Mungu, na ndani yake asiwe na conflict, asiwe na shaka, asiwe na tatizo. Maanake ni kukubaliana na ukweli wa Mungu ndani yako bila kuwa na kipingamizi.
Karibu kwenye madhabahu ya ushuhuda. Karibu katika ibada yetu ya kila Jumanne kuanzia saa 3 kamili usiku. Kwa bahati mbaya leo tutakuwa live kwenye Facebook only, kwa tutapatikana YouTube, hatutapatikana pia, hatutapatikana TikTok, lakini tutapatikana Facebook. Kwa tuko Facebook live, tuko Facebook live. Kama tayari umekwisha jiunga, nikuombe kwa haraka haraka, naomba share na mtu mwingine, share na mtu mwingine ambaye ungetamani sana aweze kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanashiriki live ibada hii live. Lakini ningependa pia kama uko live, comment niweze kukuona kwamba uko, comment niweze kukuona uko. Asante, ubarikiwe sana. Asante, ubarikiwe sana. Yoyote ambaye uko live, comment niweze kukuona kwamba uko. Nakumbuka Jumapili iliyopita tulitazama kizazi cha imani au the generation of faith, na tukaweza kutazama aina tatu za imani. Tukaweza kwa haraka haraka kutazama aina tatu za imani, na leo tunakwenda kuangalia dimension of faith. Leo tutakwenda kwa haraka haraka sana kwa sababu inapofika saa 4 kasoro dakika 3 au kasoro dakika 5 tunatakiwa tuwe tumemaliza broadcast yetu au ibada yetu imekamilika. Kwa leo nitakwenda kwa haraka kidogo, leo nitakwenda kwa haraka kidogo. Kwa hiyo nikuombe dakika hii moja mbili ambazo tunawaandaa watu wengine, nikuombe share, share. Karibu Beatrice, barikiwe sana. Share, share, share na mtu mwingine, share na mtu mwingine, share na mtu mwingine, karibisha na mtu mwingine, share hiyo link au mwambie mtu mwingine aweze kuingia kwenye Facebook. Na nimesema leo, asante Joan, barikiwe sana mtumishi wa Mungu, karibu. Share na mtu mmoja, share na mtu mmoja, share na mtu mmoja, ili baada ya dakika moja mbili tuweze kuanza kwa pamoja, tuanze kwa pamoja. Karibu, karibu. Nakumbuka leo tunatazama dimension of faith au mitazamo ya imani. Tunakwenda kutazama mitazamo ya imani. Kiswahili ni samehe, Kiswahili kinapelea, lakini tunasema kwamba ni mitazamo ya imani au tunaenda kuangalia kina cha imani, mitazamo ya imani au kina cha imani. Kumbuka Jumanne iliyopita tulitazama aina za imani, tukasema kwamba kuna imani ndogo, tukasema kuna imani kubwa, alafu tukasema kuna imani ile imani ambayo tunaita imani katika kiwango cha Mungu au imani inayofikia imani kama Mungu. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia vina au mitazamo mitatu ya imani au three dimension of faith. Leo tutakwenda kutazama vina au mitazamo mitatu ya imani. Okay, kwa sababu ya muda naomba tuanze moja kwa moja. Ubarikiwe wewe ambao tayari umekwisha jiunga na mimi. Kwa majina naitwa Prophet Patrick Mwakifuna. Karibu sana katika madhabahu ya ushuhuda, na katika platformu hii tutakwenda kutazama somo linalojulikana kama Dimension of Faith au mitazamo ya imani, na tutakwenda kutazama mitazamo mitatu. Kwa haraka haraka kabisa tuanze kwa kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na utukufu wako. Asante Mfalme wa Falme kwa ajili ya watu wako hawa waliojiunga katika ibada hii jioni ya leo. Asante Mfalme wa Falme kwa wema wako na utukufu wako. Mimi mjoli wako nikapungue na wewe ukazidi sana. Tumia kinywa changu, tumia akili zangu, ufahamu wangu, ili neno hili linalokuja mbele za watu hawa jioni ya leo likawe ni neno lako na wala lisiwe neno langu.
Neno lako likaguse, neno lako likaelimishe, neno lako likabadilishe, neno lako likaponye, neno lako likawe dawa kwenye mifupa na nyama. Neno lako Mfalme wa Falme jioni ya leo likawe ni neno ambalo litaondoka na watu wako na waingie katika viwango vingine. Sante Mfalme wa Falme kwa ajili ya neema yako, sante kwa ajili ya baraka zako, ukatufunike. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha katika ibada hii jioni ya leo, ukatuongoze, ukatusimamie, ukatuweke pamoja na ukaweke usikivu kwa kila mmoja wetu, ukaweke umakini kwa kila mmoja wetu, na tunapotoka mahali hapa, Mfalme wa Falme, tusitoke kama tulivyokuwa tumeingia. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe mwana wa Mungu. Natamani kujua kama ninasikika, natamani kujua kama sauti yangu inasikika vizuri upande huko wako huko, kama unanisikia vizuri, natamani kujua kama ninasikika. Kama nasikika, basi natamani kusikia mtu mmoja kicomment kwamba ninasikia, au mtu mmoja comment aseme amen, ili niweze kujua kama ninasikika upande wako wa pili. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mtu mmoja kwa haraka haraka basi twende tutazame mitazamo mitatu ya imani. Tutazame mitazamo mitatu ya imani. Kumbuka nilisema katika ibada iliyopita, imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Bwana. Imani haiji kwa kusikia majungu, imani haiji kwa kusikia maneno ya mtaani, bali imani inakuja kwa kusikia, na kusikia huko tunakokusikia ni kusikia neno la Bwana, kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia. Asante sana Joan, asante, ubarikiwe sana, nashukuru, asante sana, barikiwe sana, twende kwa pamoja. Kwa hiyo basi mitazamo mitatu ya imani, tuweze kuangalia mtazamo ule wa kwanza. Mtazamo wa kwanza kabisa wa imani au kiwango cha kwanza kabisa cha imani ni kile kiwango ambacho tunaita imani ya ndani ya moyo. Imani ya ndani ya moyo, imani ya ndani ya moyo, au unaweza ukaita ni imani ya kuamini, imani ya ndani ya moyo. Ninasema nini? Ninamaanisha nini ninaposema imani ya ndani ya moyo? Kwanza tukumbuke kwamba kuamini, yani neno kuamini ni kukubali ukweli wa Mungu bila pingamizi la ndani. Kukubali ule ukweli wa neno la Mungu, kukubali ujumbe wa Mungu, kukubali tamko la Mungu, kukubali kile ambacho Mungu anakisema kwenye maisha yako bila kuwa na pingamizi la ndani. Kwa sababu mara zote unapoamini lazima ndani yako kwanza kukubaliane ujumbe unaosikia toka kwa Mungu, kukubaliane neno lile ambalo unalisikia, kuweze kukubaliana. Maana yake ndani yako kukikataa imani haiko, ndani yako kukikataa imani haiko. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kuamini ni kukubaliana na ukweli wa Mungu bila pingamizi la ndani. Kwa kukubaliana na ukweli wa Mungu bila pingamizi la ndani. Hii ndio foundation au huu ndio msingi kabisa wa imani. Huu ndio msingi kabisa wa imani. Kwa imani inaanzia ndani ya moyo wa mwanadamu. Imani inaanzia ndani ya moyo wa mwanadamu, kwa sababu andiko linatuambia vizuri kabisa kwamba kuamini kwanza kuna kukiri kwa kinywa, lakini cha kwanza kabisa kabla ya kukiri kwa kinywa ni kuamini kwa moyo. Kwa hiyo unapoamini kwa moyo, unapokiri kwa kinywa, ndipo tunaposema mtu huyu ana nini? Anaamini. Kwa hiyo kiwango cha kwanza cha imani ni kile kuamini ndani, kuamini kwa moyo. Kwa unapoamini kwa moyo ndipo ambapo tunaweza kujenga msingi kabisa, kwa sababu moyo wako kama hujakubali imani, haijakubali ukweli wa Mungu, haijakubali tamko la Mungu, haijakubali kile ambacho Mungu anakieleza au kile Mungu anachokileta kwako, basi imani hapo haiwezi kawepo. Uwezo ukaniambia kwamba ninaamini kwa akili, haiwezekani. Moyo kwanza lazima ukubaliane na ukweli bila kuwa na pingamizi ndani. Maana yake kwamba ni hiki alichokisema Mungu, ndani yangu nina amani ya kutosha, ndani yangu sina pingamizi lolote, na ndani yangu hakuna ugomvi wa aina yoyote ya kupingana na hiki ambacho Mungu anakisema. Kwa maana yake, cha kwanza lazima niamini Mungu ni kweli, niamini neno lake ni kweli ndani yangu, na bila kuwa na pingamizi la aina yoyote, bila kuwa na pingamizi la aina yoyote. Kwa hiyo basi utaona kwamba ili hii imani ya ndani iweze kujengeka, kwanza unasikia neno.
Kwanza unasikia neno. Ukisikia neno, lile neno ambalo linatoka ni neno la Mungu, lile neno ambalo ni neno la Mungu, ukilisikia na ukaamini ndani yako au ukawa na amani, ukakubaliana nalo lile neno, ndipo imani ya ndani inaanza kushamiri au inaanza kuwezekana. Lakini unakubali ndani yako, pili, lazima ukubali ndani yako lile neno ulilolisikia ndani yako, lazima ukubali. Sina pingamizi, sina dauti, sina mashaka ya hiki kitu ambacho na nini, na hiki kitu ambacho ninakisikia wasaa au majira haya. Kwa hiyo niseme kwamba cha kwanza, ili imani hii ya ndani iweze kufanya kazi, cha kwanza lazima uweze kukubaliana na ujumbe wa Mungu au neno la Mungu bila kuwa na kipingamizi ndani yako, bila kuwa na kipingamizi ndani yako. Ninatumaini tunakwenda kwa pamoja. Ubarikiwe sana Eddie, ubarikiwe sana Mary, ubarikiwe Joan, ubarikiwe Beatrice, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana Catherine, asante. Asante, najua tunakwenda kwa pamoja, lakini wakati ninazungumzia hiki kiwango cha kwanza cha imani, na nimesema tutakwenda kuangalia viwango vitatu vya imani au dimension tatu za imani. Kiwango cha kwanza cha imani ni kwamba ile kuamini ndani yako, kuamini kwa moyo wako. Hiki ni kiwango cha kwanza, kiwango cha kwanza cha imani, kuamini kwa moyo wako. Kwa maana yake, kwa kuamini kwa moyo wako, nimesema kwamba ni namna ile ambapo unasikia ujumbe wa Mungu na unakuwa huna kipingamizi chochote ndani yako. Unasikia neno la Mungu, unakuwa huna kipingamizi chochote ndani yako. Maana yake ni kukubaliana na ukweli wa Mungu ndani yako. Ndani yako kunakuwa na amani kabisa, hakuna vurugu, hakuna kipingamizi au hakuna wazo lingine linalokuja linaibuka la kusema tofauti na kile ambacho umekisikia ndani yako. Tusome kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 10, Warumi 10:10, Warumi 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa utaona kwamba cha kwanza hapa Biblia, kitabu cha Warumi kinatuambia kwamba Paulo anaongea na Warumi, anawaambia kwamba cha kwanza moyo wa mtu huamini ili aweze kupata haki. Kupata haki maana yake ni kwamba kile ambacho Mungu anakileta kwangu ninakiamini 100%, sina doubt, na nitendewe kama vile ambavyo ninaamini, au nipate matokeo kama vile ambavyo na nini ninaamini, au nitembee kwenye maisha yangu kama vile ambavyo ninaamini. Kwa hiyo Biblia inatukumbusha kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini na hata akapokea haki yake. Kwa cha kwanza kinachoanza au kiwango cha kwanza cha imani au dimension ya kwanza ya imani ni uwezo wa mwanadamu kuamini kwa moyo wake lile neno ambalo linatamkwa Mungu, na ndani yake asiwe na conflict, asiwe na shaka, asiwe na tatizo. Maana yake ni kukubaliana na ukweli wa Mungu ndani yako bila kuwa na kipingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kitabu kile cha Waebrania 11, Waebrania 11 mstari ule wa kwanza, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Okay. Kwa hiyo utaona kwamba hiki ambacho tunakiamini majira haya au wakati huu kinatarajiwa, means wakati huu hakiexist. Inawezekana hakiko kabisa katika ulimwengu wa mwili. Kunawezekana uwezo ukatuambia kile pale, sijui unanielewa, lakini moyo wako unashuhudiwa kwamba hiki kitu ni kweli, hiki kitu ni kweli, asemavyo Mungu ndivyo, au ninavyoamini ndivyo. Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba ni ukuwa na uhakika. Uhakika huo uko wapi? Uhakika wako wa kwanza ni moyoni kwako. Maana yake unakubaliana na ukweli wa Mungu. Maana yake unaitwa ni ukweli wa Mungu. Unakubali na ukweli wa Mungu bila kuwa na kipingamizi ndani yako. Kwa wewe unaamini, maana yake ni kwamba sina shaka hiki ninachokiamini ni kweli, huu ndio ukweli wa Mungu, without, bila kuangalia watu wengine wanasemaje, bila kuangalia watu wengine wanatazamaje, kwa sababu mwisho wa siku utakuta kwamba tukiangalia mambo ya imani, sometime unaweza kuonekana mwenda wazimu, sometime unaweza kuonekana kama hauko vizuri kichwani, lakini bila watu kutambua kwamba kinachoanza kuamini ni moyo wako, sio habari ya akili zako, sio habari ya ufahamu wako. Kinacho cha kwanza kuamini ni moyo wako, kwa maana ya kwamba ujumbe unaokuja kwangu sasa hivi ninauamini, huu ndio ukweli wa Mungu na Shaka ndani yangu, hakuna ugomvi, hakuna joto ndani yangu ambalo linaibuka kupinga ukweli huu wa Mungu. Kwa hiyo hiki ndicho kiwango cha kwanza cha imani. Kiwango cha kwanza cha imani, mwanadamu lazima kwanza moyo wake ndio unatangulia, moyo wake unakubaliana na ukweli, moyo wake kwanza unapokea na bila kuwa na changamoto yoyote ya dauti ndani yake. Kwa utaona kwamba usichokiamini kwa dhati huwezi kukitamka kwa nguvu. Usichokiamini kwa dhati huwezi ukakitamka kwa nguvu, kwa maana ya kwamba Biblia inatuambia mahali fulani, aonavyo mtu nafsini mwake, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au kile kinachomtoka mtu kinachomtoka ni kutokana ndani yake ndicho kuna namna ambavyo amepokea au kuna namna ambavyo amebeba ndani yake. Kwa utaona kwamba usichokiamini kwa dhati huwezi kabisa kukitamka kwa nguvu. Lakini pili, na huwezi ukatenda, yani huwezi ukaweka kwenye matendo kama ndani yako haujaamini. Kwa hiyo mtu wa ndani lazima aamini. Mtu wa ndani lazima atembee akiwa anaamini kwamba hiki ninachokiamini ni cha kweli bila shaka au pasipo shaka. Kwa ninaposema mtu wa ndani namaanisha nini? Kumbuka, naomba nikukumbushe jambo moja. Mwanadamu ni kiumbe wa kiroho, lakini huyu mwanadamu ana nafsi, nayo nafsi inajieleleza kwenye mwili. Kwa hiyo mwanadamu amegawanyika katika vipande vitatu. Ni kiumbe cha kiroho, lakini ana nafsi, nayo nafsi inaishi mwilini. Kwa hiyo sasa kuna vitu vile hapa nimeviongea. Ni mimi nimeongea kwamba imani lazima ithibitike moyoni, moyoni, sijasema rohoni. Kuna vitu hivi viwili tusivichanganye. Mara nyingi Biblia, kila mara ambapo Biblia inaongea habari ya roho, Biblia inapoongea habari ya roho, inapoongea habari ya roho, hii ni dimension ya juu sana. Hii ni dimension ya juu sana ambapo tunaongelea pumzi ya Mungu ndani ya mwanadamu. Lakini Biblia inapoongea habari ya moyo, inapoongea habari ya moyo ni kile kile, ni maana ile ile ya neno pia nafsi. Neno lile lile nafsi. Ndio maana utaona kwamba kwenye Mithali ile 4:23 Biblia inasema kwamba chunga sana moyo wako kuliko chochote ambacho unakichunga, kwa sababu ndiko chemchemi ya uzima inapotokea. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ya CSV, version ya CSV inasema guide your thought. Guide your thought. Kwa hiyo inatupeleka kwenye kitu kingine kwamba ni mawazo ya mwanadamu. Lakini Biblia zingine, King James, Biblia ya Kiingereza inasema guide your heart. Guide your heart. Sijui umenielewa, ambapo wanamaanisha kwa neno lile lile la Kiswahili walilotumia kwenye Biblia ya Kiswahili kwamba chunga moyo, chunga moyo wako. Kwa hiyo tunaona kuna confusion hapa. Biblia ya Kiingereza moja inasema your thought, Biblia ya Kiingereza moja inasema your heart, kuna Biblia nyingine ya Kiingereza inasema your mind. Inasema your mind. Nini wanamaanisha hapa? Sasa unajua lugha ina evolve au lugha inakuwa, lugha inastaarabika, lugha inakwendaga kwenye viwango, lakini kinachomaanishwa hapa kwa mujibu wa Biblia, moyo ndio nafsi. Moyo ndio nafsi, na nafsi ya mwanadamu imeundwa na vitu vitatu. Imeundwa na ufahamu, imeundwa na hisia, imeundwa na kumbukumbu. Kwa hivyo vitu vitatu hivi ndio vinaunda kitu kinaitwa nafsi. Na pia ukirudi kwenye maandiko yanakuambia awazavyo mtu ndani ya moyo wake, awazavyo mtu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo utakuta kumbe nafsi na moyo ni kitu, anazungumzia kitu kile kile. Tusiende kwenye sayansi, tunaweza tukavurugana, eh? Tunaweza tukavurugana. Tukienda kwenye nafsi au tukienda kwenye sayansi ile tunaita cognitive science, nikisema habari ya nafsi nitaeleweka zaidi, lakini tukienda kwenye biolojia nikiongea moyo unakuta kwamba unapata kwamba ni blood pumping organ au kiungo kinachosukuma damu. Lakini kibiblia tunaposema moyo, tunaposema nafsi, tunakuwa pale pale. Kwa hiyo tunaposema ngazi ya kwanza au kiwango cha kwanza cha imani ni mwanadamu kuamini kwa moyo, au tunasema kwamba mwanadamu mtu wake wa ndani kukubaliana na lile tamko la Mungu na asiwe na shaka kabisa ndani yake. Kwa hiyo maana yake tunamaanisha kwamba ni mwanadamu kuamini kwa nafsi yake. Sijui unanielewa? Mwanadamu kuamini kwa nafsi yake. Kwa hiyo nikasema nidadavue hii ili tusichanganyane. Unaposikia habari ya moyo na unaposikia habari ya nafsi, bado Biblia au bado Mungu.
Anaongelea kitu kile kile, kwa sababu nafsi ya mwanadamu imebeba hisia, nafsi ya mwanadamu imebeba fikra, nafsi ya mwanadamu imebeba kumbukumbu ya matukio yote tokea ukiwa na umri wa siku moja mpaka umri wako uliofika sasa hivi. Utagundua kwamba maisha yako ni kumbukumbu ya matukio, au matendo yako yanatokana na kumbukumbu ya matukio. Kuna siku ulikuwaga hujui kuendesha baiskeli, lakini sasa hivi umeendesha baiskeli mara nyingi zaidi, imekaa kwenye kumbukumbu yako. Kuna siku ulikuwa hujui kuendesha gari, lakini umeendesha gari mara nyingi zaidi, umekuwa mzoefu, sasa imekaa kwenye kumbukumbu yako. Ndio maana sasa hivi unaweza ukaendesha gari huku unaongea na simu, unaweza kuendesha gari unakuta hata barabarani unatupia jicho tu mara moja na vitu yani iko kwenye kumbu. Hata barabara unayopita kwa mfano kutoka nyumbani kuelekea sehemu fulani, unakuta tayari imeshaingia nini kwenye kumbukumbu, unajua wapi kuna shimo, wapi kuna jiwe, wapi pana kona. Kwa hiyo tunaposema nafsi ya mwanadamu au tunaposema moyo wa mwanadamu, ni maana yake ni kwamba collection za kumbukumbu, collection za hisia zake zote ziweze kukubaliana na ukweli ambao Mungu anauongea sasa hivi kama neno lake, kama ujumbe wake. Kwa maana ya kwamba kuamini kwa moyo maana yake ni kitendo cha mwanadamu kukubali kwamba ujumbe huu wa Mungu ni kweli na bila kuwa na tofauti au upinzani ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu mmoja. Haleluya, watu wawili. Naomba nikupeleke kwenye dimension ya pili. Naomba nikupeleke kwenye dimension ya pili au nikupeleke kwenye kiwango cha pili cha imani. Dimension ya pili ni ile imani tunaita imani ya nguvu ya kinywa. Imani ya nguvu ya kinywa au tuiite imani ya kutamka. Hii ni ile imani tunaita confession. Imani ya kwanza ni ile tunaita belief. Hii imani tunaita confession. Hii ni imani ambayo twende, hii ni imani ambayo unachokiamini ndani lazima kitoke nje kama maneno. Unachokiamini ndani lazima kitoke nje kama maneno. Sikia mwana wa Mungu, sikia mwana wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba pale Mwanzo Biblia inatuambia kwamba pale Mwanzo 1:3 Biblia inasema hivi, Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Iko hivi, ukijaribu kutengeneza mchakato wa kibinadamu kwa mujibu wa fikra zetu, utagundua kwamba chochote ambacho Mungu alikiongea, Mungu alipokuwa anaongea habari ya nuru, alikuwa na picha aliyoitengeneza ya nuru, na ndio maana aliposema iwe nuru, maana yake akatamka ile imani yake, akatamka kwamba anapokuwa anatamka, kwanza aliamini ile picha ya nuru aliyokuwa nayo. Alipotamka nuru ikafanya nini? Ikatokea, na aliweza kuilinganisha na nuru ile ambayo alikuwa ameiwaza au ilikuwa kwenye creativity ya Mungu, akagundua kwamba hii ndio. Ndio maana tukienda kule mwishoni, Biblia inatuambia kwamba vyote alivyoviumba kwa siku sita akavitazama na kuvikagua, akaona vyote ni vema au vimekaa vizuri au it was good. Sijui unanielewa. Kwa hiyo utaona kwamba kama Mungu ilimpasa atamke ndipo nuru itokee, basi na sisi wanadamu tumeumbwa, ambao tumeumbwa kwa mfano wake, yatupasa tutamke ili vitu vitokee. Biblia inatuambia kwamba katika ile Marko 11 mstari ule wa 23, Marko 11 mstari ule wa 23, Biblia inasema hivi: amini ninawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatokea, yatakuwa yake. Kwa hiyo Biblia inatusisitizia kwamba ili mlima ung'oke, yampasa mwanadamu kufungua kinywa. Ili mlima ung'oke, yampasa mwanadamu kufungua kinywa. Kwa maana yake iko nguvu kwenye ulimi. Ili imani iweze kufanya kazi lazima itamkwe. Ili imani iweze kufanya kazi lazima itoke kule moyoni ambako umekubaliana kwamba hii ni ukweli, iwe translated au iachiliwe kwenye maneno yako, iachiliwe kwenye maneno yako na uiachie ukiwa unaamini. Kwa sababu Marko 11:24 inasema kwamba wakati unaomba, wakati ule mchakato wa kuomba unaendelea, amini kile unachokiomba kwamba tayari kinatokea, sio kitatokea. Yani on the process unaomba, wakati huo unaomba, kile unachokiomba kinatokea. Kwa maana yake wakati ninatamka, haiwezekani nikawa ninatamka wakati moyoni kwangu kuna tofauti, maana yake siamini. Ili kile kitu kiweze kutokea au kile kitu ninachokitamka kiweze kuwa imani, lazima moyoni kwangu ninaamini, ndipo hatua ya pili ninatamka. Kwa kiwango cha pili cha cha imani ni confession. Lazima mwanadamu atamke, lazima mwanadamu aachilie neno, lazima aachilie neno akiwa anaamini. Labda niseme hivi, iko nguvu ya kutamka, watu wa Mungu, iko nguvu ya kutamka. Imani hii inatenda kazi. Ngoja nikwambie, wahenga sijui walitoa wapi, wanasema kwamba maneno yanaumba. Sijui unanisikia vizuri. Wanasema maneno yanafanya nini? Maneno yanaumba. Na kumbuka, ukijaribu kuchunguza maisha yako, viko vitu vingi sana ulitamka na vikatimia kwenye maisha yako. Viko vitu ulijitamkia vikatimia kwenye maisha yako. Viko vitu uliwatamkia watu vikatimia kwenye maisha yako. Kwa nini? Ulitamka ukiwa unaamini, ulitamka ukiwa una uhakika kabisa hiki kitu kitatokea, kitatokea au kitapia au kama ambavyo injili ambayo inaendelea duniani kita manifest. Sijui unanielewa. Kwa hiyo utaona kwamba lazima imani ambayo unaiamini moyoni lazima iingie kwenye kiwango cha pili au dimension ya pili. Maana yake lazima iweze kutamkwa. Sasa kiwango hiki cha pili cha imani ni tunaita imani ya kutamka au imani ya confession, imani ya kutamka au ni imani ya confession. Kwa hiyo utaona kwamba moyo unaamini kwanza, moyo unaamini kwanza, kinywa kinathibitisha kwa kutamka lile neno. Kinywa kinathibitisha kwa kutamka lile neno, kwa sababu maneno ambayo tunayaachilia yana nguvu ya kiroho. Maneno tunayoyaachilia nguvu ya kiroho. Ukitazama katika kile kitabu cha Yohana 6 mstari ule wa 63, Biblia inasema kwamba maneno haya niwaambiayo, maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Sijui unanielewa, sijui unanisikia. Hii ni tamko la Yesu. Haya maneno nayoambia ni roho. Kwa maana yake neno limebeba roho nyuma yake. Roho ipi hiyo? Ni roho ya imani, imebeba roho ya imani, tunaita the spirit of faith. Neno limebeba the spirit of faith nyuma yake. Roho, matamko na tamko limebeba roho ya imani nyuma yake. Sijui unanielewa, kwa sababu tamko lile limetoka moyoni au kwenye nafsi yako. Na kumbuka, nafsi yako ndio ya kwanza kuamini, au ndio hatua ya kwanza ya kuamini, ya kukubaliana kwamba hiki kitu ni kweli, hiki kitu ni hakika, hata kama bado hakijatokea, hiki kitu ni hakika, na nitakapokwenda kukiachilia, kwa sababu ninaamini kinakwenda kufanya nini, kinakwenda kutokea. Kwa utaona kwamba tamko la mwanadamu linatakiwa libebe imani nyuma yake, libebe imani nyuma yake. Kwa utaona uhalisia unaanza kutokea pale mtu atakapotamka. Uhalisia wa kile mtu anachokiamini inaanza kutokea pale atakapofanya nini? Atakapotamka. Kwa hiyo ninatamani sana uweze kwenda kwa mwendo huo. Hakikisha chochote unachokiamini unakiongea, chochote unachokiamini unakitamka. Maana yake kuanzia asubuhi, hebu unaamini nini kuhusiana na siku ambayo unaianza? Unaamini nini na siku ambayo unaianza? Itamkie. Kuna utaratibu ambao nimeuanzisha hivi majuzi. Nikawa nawaambia watu wa Mungu, either wewe ni mfanyakazi au wewe niseme ni mfanya biashara, kwa vyovyote vile, hebu jitahidi sana siku ya Jumapili kuanzia saa sita kamili usiku, amka, simama, itabirie siku, kwa sababu kumbuka ndio Jumatatu inaanza, yani ndio wiki yako inaanza Jumatatu. Kuanzia Jumatatu unaingia kwenye harakati zako. Itamkie hiyo wiki, au tuseme ikamate hiyo wiki, itamkie. Tamka unaamini nini kuhusiana na hiyo wiki, unaamini nini kuhusiana na hiyo wiki, kuhusiana na biashara yako, unaamini nini hiyo wiki kuhusiana na kazi yako, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na masomo yako, kuhusiana na chochote ambacho unakitarajia. Make sure unaongea, make sure una announce, una confess, unaachilia neno kwenye wiki hiyo. Namna hiyo hiyo mtu anaweza kusema mbona nasema ongea neno? Kuomba ni kutamka, kuomba ni kuachilia maneno. Maombi maana yake ni tuko kwenye hii hatua ya pili ya nini, ya kiwango cha imani, kwamba nimeamini moyoni, ninapoanza kuomba, ninapoanza kutamka, maana yake sasa nimepeleka kwenye dimension ya nini, dimension ya pili ambayo ni kuconfess. Sasa ninatamka kile ninachokiamini ndani yangu. Sasa ninatamka kile ninachokiamini ndani yangu. Kwa ninaposema Bwana Baba, katika jina la Yesu ninaamuru kwamba, au ninatamka kwamba, au nina declare kwamba, maana yake ninaachilia kile ninachokiamini ndani yangu sasa kiweze kusikika katika atmosphere, katika mazingira yangu. Na kwa nini nakiachilia? Ili kiweze kuchukua nafasi. Kumbuka Biblia inatukumbusha kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa ni vizuri tuweze kujua imani vizuri, tuweze kujua jinsi inavyofanya kazi ili maisha yetu yaweze kuwa marahisi. Kwa hiyo maombi ni kutamka kule kule, na kutamka kama kutamka ni kutamka kule kule. Kwa hiyo maana yake kuna tahadhari hapa. Mazungumzo ambayo tunazungumza, ukikaa kwenye mazungumzo ya hovyo hovyo ukaongea vitu vya hovyo hovyo, kumbuka vitatimia.
Haiwezekani ukaingia kwenye mazungumzo ambapo wewe unachokizungumza au hauamini. Haiwezekani. Yaani hata ziwe porojo, kama utashiriki unaamini. Kama utaingia kwenye mazungumzo ya mabishano ya Simba na Yanga unaamini. Kama utaingia kwenye mazungumzo ya siasa unaamini. Kama utaingia kwenye mazungumzo ya kishirikina unaamini. Hauwezi yani unaamini. Yani chochote unachokiongea. Sasa nisikuweka kwenye kundi baya, chochote unachokiongea, aidha unapinga au unakubali, chochote unachokitamka mwisho wa siku kitakwenda kutimia, kwa sababu hii ni dimension ya pili au ni kiwango cha pili cha nini? Kiwango cha pili cha imani. Kwa hiyo niseme hivi kupitia ile Mithali 18:20-21, Biblia inatukumbusha kwamba Mithali 18:21, Biblia inatukumbusha hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao wanakula matunda yake. Yanakula matunda yake. Kwa hiyo tunaona kwamba Biblia nyingine inasema kwamba naye auendekezao au aupendao atakula matunda yake. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba nguvu ya kuachilia uzima au nguvu ya kuachilia mauti iko kwenye nini? Iko kwenye kinywa. Sijui unanielewa? Iko kwenye kinywa. Maanake kama iko kwenye kinywa, matamko tunayoyatamka au declaration tunazozitamka zina nguvu, kwa sababu ni tamko la ulimi wako. Na kumbuka, chochote unachokitamka kimeanzia wapi? Kimeanzia moyoni kwako au kimeanzia kwenye nafsi yako. Kwa hiyo mwisho wa siku kitatimia. Kama Waswahili au wahenga wanaamini kwamba maneno yanaumba, je, we mwana wa Mungu? Je, we unayetembea kwa imani? Sijui unanielewa? Je, unaotembea kwa imani inakuwaje? Maana yake ni viwango vikubwa, ni viwango vikubwa zaidi. So be careful unaongea nini, kwa sababu ulimi wako aidha unaweza ukaua au unaweza ukafanya nini, ukasababisha uzima. Ulimi wako unaweza ukaponya au ukasababisha magonjwa. Ulimi wako unaweza ukaachilia laana au ukaachilia baraka. Kwa hiyo kuna kila unapotamka kuna nguvu iko kwenye kinywa chako, ina nguvu iko kwenye kinywa chako. Na mara nyingi nasema kwamba sisi tuliookoka, sisi wana wa Mungu, sisi ambao ni warithi wa uzima wa milele, tumeumbwa ili kubariki na sio kulaani. Tumeumbwa ili kubariki na sio kulaani. Kwa hiyo please hakikisha kwamba avoid kwa nguvu zako zote kuachia laana, kwa sababu kila unapotamkaga neno, neno linatimia. Kila unapoachilia neno, neno linatimia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafikiri. Wale watu wanasema kwamba kabla hujatamka hakikisha umefikiri. Tafakari kwanza kabla hujatamka, kwa sababu kila neno lako linalotoka kwenye kinywa chako linakwenda kufanya nini? Linakwenda kutimia. Kwa hiyo nikasema niongee hii dimension ya pili kwa uzuri zaidi ili tuweze kuifahamu. Kwa hiyo hausemi tu kile unachotaka kusema, bali kuanzia leo ni kuombe tu, sema kile kitu ambacho unakiamini. Sema kile kitu unachokiamini. Na maana yake kwamba kuanzia leo utaanza kuwa na maneno machache. Nilikuwa naongea na watu fulani siku ya Jumapili, kaambia hivi, umegundua kwamba matajiri wame master art ya kuongea maneno machache. Maskini wanaongea, maskini wana maneno, maskini wana story, maskini wana maneno kupita kiasi. Lakini utagundua kwamba matajiri wanaongea maneno machache. Nini? Kwa sababu wanaamini kile wanachokiongea waga kinakuwa. Kila wanachoongea kinakuwa. Lakini pia kumbuka, ukiongea sana vitu vyako vinajulikana. Kwa ongea kimkakati. Ongea kimkakati, sijui unanielewa eh? Ongea kimkakati. Lakini sasa kumbuka, mimi nakufundisha habari hii ili tuweze kuomba kiusahihi, ili tuweze kutoa matamko ambayo yanaweza yakajenga au yakaleta matokeo kwenye maisha yetu, ili tuweze kutembea kwa imani, ili vitu viweze kutokea. Kwa hiyo utaona kwamba lazima uhakikishe kwamba hausemi tu kile unachotaka, unasema kile ambacho unakiamini. Lakini pia ukisema mara kwa mara unaimarisha kile unachokiamini. Kile unachokiamini sasa umeamua kwamba jambo hili mimi ndio ninaliamini, nitaliongea mara kwa mara mpaka utafanya nini, litatokea. Kuongea kwa mara kwa mara sio kukosa imani. Rudia tena na tena, rudia tena na tena. Mimi ni mkuu sana, mimi nitavuka, sitakwama. Chochote ambacho kinanikabili mbele yangu kinipishe kuanzia leo katika jina la Yesu. Jitamkie maneno, itafaa, itafanikiwa, nitatoboa. Sijui unanielewa. Pata picha mtu ambaye unajiita mchovu asubuhi tu umeamka. Pata picha mtu ambaye unasemaga mara zote mimi sina. Pata picha mtu ambaye una maneno ya kutamani kuonewa huruma hasa wakati wa magonjwa. Kwanza kumbuka, si maneno yako tu, wanaokuambia pia maneno pia wanaamini. Kwa maana yake kila unapokuwa kitandani umekaa pale nyumbani, hauwezi, nitamke namna hiyo, hauwezi, watu wanakuja kukutembelea, majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Kwanza huko njiani wanaanza unaelekea wapi? Naenda kumuona mgonjwa.
Ehe, tayari tangazo ishatolewa. Imani, hilo neno lazima litimie. Na unaendelea. Kwa hiyo utaona kwamba kila wanaposema kwa tunaenda kumwangalia mgonjwa, ndipo muda wako wa kupata nafuu unazidi kufanya nini? Unazidi kuchelewa, kwa sababu maneno yanaumba. Maneno, matamko yale yanaumba. Sasa maana yake kuwa makini, unawatamkia nini watu? Watoto unawaitaga wakina nani? Unawatamkia vitu gani? Okay, jirani zako unawaitaga wakina nani? Unawatamkia vitu gani? Partners zako ambao unafanya nao biashara, ambao watu una interact nao katika maisha ya kila siku, unawatamkiaga nini? Kwa sababu unaweza kusema natamka tu maneno ya kawaida. No, Mungu hakukuumba wewe mtu wa kutamka maneno ya kawaida. Mungu alikuumba uweze kutamka maneno ambayo yana uzito na yanaleta kishindo kwenye ulimwengu wa roho. Naomba niseme hivi, ili sitatoka kwenye kipengele hiki bila kulisema hivi. Maneno kwenye ulimwengu wa mwili yanawezekana ni kitu cha kawaida, lakini maneno kwenye ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu, ni vitu kabisa. Ninamaanisha nini? Hebu chukulia picha, tunafanya maombi, tunakemea pepo. Sasa sijui unanielewa? Tunakemea pepo, tunasema kwa jina la Yesu toka. Sijui unanielewa? Ninawezekana ni neno rahisi sana, lakini kwa jina la Yesu toka, na pepo linatoka. Nini inatii? Moja, tamko lililotamkwa. Mbili, mamlaka ya jina la Yesu ambayo Biblia imetuambia kwamba mbingu itatii, dunia itatii na kuzimu pia itatii. Sijui unanielewa? Lakini pia kumbuka, unapoombea pepo unasema kwamba shika moto au kamata moto, ninaachilia moto. Pepo linapiga kelele, linakuambia linaungua. Nini maana yake? Wewe umetamka neno MOTO, moto. Ni neno la kawaida kabisa, limesikika kwa saundi ya kawaida kabisa kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni moto unaochoma. Ni moto unaochoma. Na ndio maana katika Marko 11:23 anasema yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Kwa hiyo neno ng'oka tena kwenye ulimwengu wa roho sio neno tu, bali ni action au ni kitendo cha kung'oa mlima ukatupwa wapi? Ukatupwa baharini. Ni mradi tu uamini na usiwe na mashaka. Biblia inatuambia na usiwe na mashaka rohoni kwako, usiwe na mashaka moyoni kwako, basi kile kitu kitafanya nini? Kitaweza kufanya nini? Kitaweza kutokea au kitaweza kutimia. Kwa hiyo maneno ya kusema ng'oka, neno ng'oka kwenye ulimwengu wa roho ni action. Neno moto kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kabisa, ni moto unaochoma, una blaze, unachoma, sijui una degree ngapi, sijui Fahrenheit ngapi, unachoma, unaleta jivu, unasababisha vitu vinaungua, au kama ni vitu vya kuyeyuka vinayeyuka. Kwa hiyo utaona kwamba neno unaposema kwamba nitajenga, nitajenga, sio neno tena, hiyo ni action ya kujenga. Neno la kusema nitafika sio neno tena, bali kwenye ulimwengu wa roho ni action ya kutoka mahali pamoja na kuelekea mahali sehemu fulani. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Kwa ninatamani sana wewe ambaye unatembea kwa imani, utembee kwa imani, utembee kwa imani, kwa sababu maneno yako yanaumba. Kwa tembea kwa imani na ukitumia maneno yako kuhakikisha kila kitu kinafanikiwa kwenye maisha yako. Sitakufaidisha kama nitaondoka kwenye kipengele kama sijakutamkia. Wewe ambaye unatoka mahali fulani na unaelekea sehemu fulani, ninatamka neno hili katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Mungu akuwezeshe kufika huko unakoelekea, na chochote unachokiendea Mungu akakuandalie watu, Mungu akakuandalie kundi la watu ambao wakute wana resources zako, wana kila kitu ambacho nakihitaji. Mahali huko unakoelekea ukakute fursa zikikusubiri wewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, wewe uliokwama mahali popote pale ulipokwama, kuanzia leo ninatamka ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa, ninatamka kuanzia leo pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Uzima kwenye mifupa, uzima kwenye nyama. Wewe unaotatizwa na jambo lolote lile ambalo uko kama unataka kuanza, lakini kila siku unapanga panga vitu havitokei, kuanzia leo pokea uwezo wa kuanza, pokea nguvu ya kuanza, pokea hatua ya kuanza, pokea uthubutu wa kuanza katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uwezo wa kutenda jambo lolote lile unalotamani kuweza kufanya katika jina la Yesu. Kuanzia leo maneno yako yakawe amri kwenye ulimwengu wa roho, maneno yako yakawe amri kwenye ulimwengu wa nyama. Mapepo yakatii, magonjwa yakatii, vitu vikatii, hali ya hewa ikatii maneno yako, fedha ikatii maneno yako, biashara ikatii maneno yako, hiyo kazi ikatii maneno yako, wanadamu walioumbwa na Mungu wakatii maneno yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa haraka haraka mwana wa Mungu, kwa haraka haraka mwana wa Mungu, naomba nikupeleke kwenye dimension ya tatu ambayo itakuwa dimension yetu ya nne au kina cha tatu ambayo kitakuwa ni kina cha nne. Kina cha nne kinaitwa imani ya kutenda au action faith. Imani ya kutenda. Kumbuka tumeanza na imani ya kuamini moyoni, imani ya ndani ambayo tunaita belief.
Tumekuja ya pili, imani ya kutamka au imani ya kutoa kwa maneno ambayo tunaita confession. Hii ni imani, ni kiwango cha tatu cha imani ambayo inaitwa imani ya kutenda, inaitwa imani ya kutenda. Nisikie mwana wa Mungu, nisikie mwana wa Mungu. Hii ni aina ya imani ambayo tunaita kwamba ni uthibitisho wa nje. Kila ambacho umekiamini moyoni kwako, umetamka neno, sasa inaingia kwenye matendo. Hii ndiyo tunaita manifestation layer au kiwango, kwa sababu kumbuka tulisema kuna foundation layer, sawa? Alafu kuna layer ya kutamka au confession. Sasa hii ni manifestation layer. Hii ni imani halisi ambayo inaonekana kwa matendo. Hii ni imani halisi ambayo inaonekana kwa matendo. Hatua zako ni ushahidi wa kile ambacho unakiamini. Pale unapoanza kuchukua hatua kwenye jambo lile ambalo unaliamini, ile ni uthibitisho wa imani yako. Kwa nimepanga jambo, nimelipangilia, nikaliandika chini, nikaliombea, maana yake nikatamka. Sasa naanza kuchukua hatua. Kama nilianzisha biashara, nataka kuanzisha biashara, maana yake nachukua hatua ya kuanza kutafuta nani atanisaidia kufanya usajili BRELA, au natafuta website ya BRELA, naweza kulogin nafanya vile, au tafuta consultant aanze kufanyia mchakato, tuitoke kwenye wazo sasa ikawe kwenye nini, ikawe kwenye karatasi, vitoke vyeti, upate leseni, ukafungua akaunti na hatua zingine, kwa maana kwamba sasa unaweza kuingia sokoni. Sasa hapo tunasema hicho ni kiwango cha nini? Ni kiwango cha imani. Umekuwa ukiomba kwa ajili ya kuanzisha huduma, umekuwa ukiomba kuanzisha huduma, lakini umekuwa muda wote ukiomba tu, unaamini moyoni na umekuwa ukiomba. Sasa ni muda wako kuchukua hatua. Nenda kaingie kwa watu, anza na mtu mmoja, anza na familia yako, au anza na majirani, au nenda mtaa fulani, waambie mimi ni mtumishi wa Mungu, nitakuwa nakutana na nyinyi hapa kila siku ya Jumatatu tuweze kushare neno la Mungu. Anza kushare neno la Mungu na wale watu wale, anza kuwaombea, anza kuwafundisha, wape kweli ya Mungu waweze kuifahamu. Baada ya muda utashangaa tu pale pana kanisa linaanzaga na watu wawili, watatu, wanne, watano kwa hatua. Kuna siku watafika 20, kuna siku watafika 30. Lakini ukiwa unawaza na kuongea tu, hauchukui hatua, bado utakuwa umekwama kwenye hatua, kwa sababu imani yako haitakuwa bado hujaiweka nini katika kiwango chini, kiwango cha matendo. Kitabu kile cha Yakobo 2 mstari wa 17. Yakobo 2 mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kumbuka mwanzo tulisema mtu anaamini moyoni kwake, tukasema ni nafsini mwake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama yule mtu hata iweka hiyo imani katika matendo, anasema hata ile ambayo alikuwa imeiweka moyoni, ambayo alikuwa anakubaliana na neno la Mungu kwamba hiki kitu ni kweli, itakuwa imekufa. Achana hata na ile aliyotamka, hata hiyo pia itakuwa imekufa. Kwa maana ya kwamba lazima imani, tunapofikia kiwango hiki, lazima mtu achukue imani, aonyeshe kwa matendo kile ambacho anafanya nini, kile ambacho anakiamini, kile ambacho anakiamini. Lakini utaona Yakobo pia 2:26, Yakobo 2:26 inatuambia hivi: maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo tunaona anatukumbusha kwamba imani lazima ingie kwenye matendo, watu wa Mungu. Imani lazima ingie kwenye matendo. Lazima we have to show what we believe. Lazima tuonyeshe kile ambacho tunafanya nini, tunakiamini. Lazima ingie kwenye matendo. Lazima ingie kwenye matendo. Au unasema unapojitazisha kuvuka, nakumbushwa hapa mtu mmoja anasema kwamba mimi ninatamani kujenga nyumba. Hujaanza hata kuchukua hatua, akaanza kupita huko kuulizia plot. Kwa ninasema kwamba kama unaamini kwamba unamwamini Mungu, mimi ninataka kujenga nyumba, anza kuchukua hatua ya kuanza kuulizia bei za viwanja. Anza kuchukua hatua ya kujua taratibu zikoje. Anza kuchukua hatua ya kuuliza mafundi hivi, nyumba ya room 3 inachukua tofali ngapi? Hata kuchaji, si anakuambia tu mnapiga story tu na fundi, sijui unanielewa, ili kuweza kuequip ile imani yako. Anza kuwafuata watu ambao wanauza tofali, ulizia bei ya tofali. Kwa ili kwa paanze kutokea nini? Paanze kutokea hatua kwenye ile imani, kwenye kile ambacho unakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo lakini pia naomba nikukumbushe kwamba hatua ndio daraja kati ya imani na matokeo. Hatua ndiyo daraja kati ya imani na matokeo. Hapawezi pakawa na matokeo kama hatua haijachukuliwa. Kwa hiyo hatua ndio daraja kati ya imani, kile unachokiamini na yale matokeo ambayo yatatokea, kwa sababu bila action imani itabakia kuwa nadharia tu.
Bila action, bila hatua, imani itabakia kuwa nini? Itabakia kuwa ni nadharia. Kwa hiyo nikuombe mwana wa Mungu, chukua hatua, hata kama huna kitu tayari, chukua hatua. Make sure unachukua nini? Unachukua hatua. Fanya maamuzi yanayolingana na kile unachokiamini. Anza kufanya maamuzi ya kile yanayolingana na kile unachokiamini. Lakini pia kitu kingine, weka nidhamu ya kufanya kitu kwa siku. Kila siku hakikisha kuna kitu umefanya. Make sure you have una action ya kitu fulani ulichokifanya ambacho kitakupa nini? Kitakupa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuseme kwamba jenga ile tabia ya kuwa na consistency, kuwa kufanya jambo fulani unalifanya tena na tena na tena na tena mpaka uweze kufikia hatua fulani. Kwa hiyo naomba nikupe flow hii, naomba nikupe flow hii au nikupe mtiririko huu. Ili dimension za imani tunaziweka katika makundi matatu. Na kundi la kwanza ni ile amini kwa moyo, sawa. Hatua ya pili ni sema kwa kinywa chako. Hatua ya tatu, tenda kwa hatua, tenda kwa hatua. Mwisho utapata matokeo. Kwa ili kuweza kupata matokeo ya imani ya kile unachokiamini, cha kwanza amini kwa moyo wako, alafu hakikisha kile unachokiamini unaanza kukitamka, alafu mwisho kabisa tenda au chukua hatua, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Kwa imani ya kweli huanza moyoni, huachiliwa kwa kinywa na kuthibitishwa kwa matendo. Imani ya kweli huanzia moyoni, huachiliwa kwa kinywa na kuthibitishwa kwa matendo. Hapo ndipo matokeo yatazaliwa, au hapo ndipo matokeo yataonekana. Kwa hiyo ninatamani sana kwa hatua yoyote ya imani uliyokuwa nayo, ni muombe Mungu kwa ajili yako. Ninatamani uwe na uwezo wa kuweza kuchukua hatua, uwezo wa kuinuka na kuchukua hatua. Itransform hiyo imani, hayo matamko unayoyatamka, anza kuyafanyia kazi. Chukua hatua ndogo, chukua hatua ndogo, anza kuulizia, anza kujua gharama, anza kujua mambo haya yanakwendaje. Kama ni huduma, anza kujua inafanyikaje, anza kujua kwamba je, nikikutana kwenye nyumba ya mtu fulani, inawezekana tukaweza kufanya ibada hapo lisali moja, inawezekana hapo tukakutana watu wawili watatu. Anza kuchukua hatua. Hauwezi ukawa unaamini kwa mimi ninaamini na karama ya uponyaji. Kama hujaanza kuchukua hatua, nenda katafute wale waliokuwa wagonjwa, uwabandike mikono, uwaombee na wapokee uzima. Hiyo karama itakuwa ni kazi bure kama unasema kwamba mimi na karama ya uponyaji na hujachukua hatua. Unatamani kwamba umemwomba Mungu kwamba unatamani kuandika kitabu na umetamka kwamba utaandika kitabu. Anza kuchukua hatua ya anza kuandika hata yaliyomo. Anza kutunga hata jina la kitabu. Chukua karatasi, anza kuandika. Sasa sijui unanielewa. Ukitoka kwenye karatasi, weka karatasi pembeni, anza kutype kwenye kompyuta yako. Anza kwa peji ya kwanza, peji ya pili na peji ya tatu. Mwisho kitabu, mwisho wa siku kitabu kitakamilika. Haijalishi kitachukua muda gani, lakini kitakamilika kama utachukua nini? Utachukua hatua. Usipange tu kwamba nitaanza kuuza. Anza kuapproach watu uuze. Anza kuwafikia watu. Usipange tu kwamba nitawaambia watu nafanya biashara. Anza kuwaambia jamani, mimi nafanyaga biashara hii na hii, mimi natatua changamoto hii na hii, mimi ni mtaalamu wa kitu hiki na hiki. Ndipo watu watakapoanza kukuengage kwamba una nani hii, basi tukupe assignment hii hapa, hebu tusaidie kwenye jambo hili hapa, hebu fanya tuone, hebu tusaidie kwenye jambo hili na hili. Kwa hiyo utaona kwamba bila kuchukua hatua imani haitakusaidia chochote. Kwa hiyo naomba nihitimishe kwa kusema kwamba imani ya kweli huanza moyoni na huachiliwa kwa kinywa na huthibitishwa kwa matendo katika jina la Yesu. Ninaomba nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya wajoli wako hawa. Asante kwa ajili ya injili hii ya imani ambayo imekuja kwenye mioyo yao, kwenye masikio yao na fahamu zao siku ya leo. Ninatamani katika jina la Yesu wa Nazareti, Bwana, watu hao wote wanaosikiliza siku ya leo au watakuja kusikiliza recording hii siku zozote zijazo, Mfalme wa Falme, badilisha mioyo yao iweze kupokea imani, iweze kuhifadhi imani, iweze kuamini na bila kuwa na kipingamizi chochote kwa kulinganisha na mazingira au sauti wanaosikia au hali wanazopitia. Lakini Mfalme wa Falme, wape uwezo wa kutamka, wape uthubutu wa kutamka kile wanachokiamini, na matamko yao au maneno yao au ndimi zao zitakazokiachilia kikapate kutimia katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, maneno yao yakawe amri na kila kitu kikatii, mazingira yakatii, Situation zikatii, hali wanazopitia zikatii maneno yao, katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Mfalme wa Falme, bariki wakawe na uwezo au wape uwezo, wajengee uwezo, Mfalme wa Falme, wa kuchukua hatua, na kila hatua watakaochukua, hatua ya imani, Mfalme wa Falme, ukawape matokeo. Hatua yote watakaochukua, chochote wanachokiamini kikamanifesti katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, watakapochukua hatua ukawaletee watu, watakapochukua hatua, Mfalme wa Falme, ukawaletee mvua ya baraka. Watakapochukua hatua, Mfalme wa Falme, ukaachilie kile ambacho wanakiamini. Watakapochukua hatua ya kuweka bandika watu mikono, uponyaji ukatokea juu ya watu katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, neema yako Mfalme wa Falme isiwapungukie katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana, na kila mwenye imani aseme amen. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu, asante sana, asante sana kwa kushiriki nami katika ibada hii ya leo. Nilikwambia hapo awali ibada ya leo itakuwa ni fupi, itakuwa ni fupi kwa sababu kwa kipengele kimoja ambacho tulikuwa tunakwenda kushughulikia, ambacho tunakwenda kushughulikia dimension za imani au viwango vya imani au vina vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubarikiwe sana, lakini nikuombe kama umebarikiwa na ibada hii, ninaomba nikutajie namba ya sadaka utakapoona kwamba ya nipasa au ninawiwa niweze kutoa sadaka. Utatuma sadaka yako kutumia M-Pesa ambayo utatuma kwa namba ya 0767 43 0377, itakupa jina la Patrick Joseph Mwakifuna. Lakini wewe unayotumia mtandao wa Airtel utatuma sadaka yako kwa 0788 65 65 60, itakupa jina la Patrick Joseph Mwakifuna. Naomba nirudie tena namba za sadaka. Namba ya kwanza ya sadaka ambayo ni M-Pesa ni 0767 43 0377, na namba ya Airtel ni 0788 65 65 60. Yote itakupa jina la Patrick Joseph Mwakifuna. Ubarikiwe sana kwa kujumuika nami siku ya leo. Ubarikiwe sana Edson, ubarikiwe sana Joan, ubarikiwe sana Catherine, ubarikiwe Beatrice, ubarikiwe John, ubarikiwe na yoyote ambaye utajiunga nami siku ya leo. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awezeshe. Nikuombe karibu tena siku ya Jumanne kuanzia saa 3 kamili usiku tutakuwa na ibada tena saa 3 kamili, ambayo ibada hii inajulikana almaarufu kama madhabahu ya ushuhuda. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuwezeshe, Mungu akuvushe na kila ambacho nakiamini Mungu akakuthibitishie kwa kukupa ushuhuda kwenye maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, shalom, tuonane Jumanne ijayo.